My name is Zuchu and I am the new artist from WCB Wasafi label.
Kwa kipindi kirefu sana kumekuwa kuna stori nyingi sana kuhusiana na msanii ambaye anaweza akaziba pengo la Harmonize. Watu wengi walizungumza mambo mengi sana na kila mmoja alikuwa na msanii wake ambaye alitamani kudondoka pale kwenye lebo ya WCB. So siku zikaenda zikarudi na watu wakawa na shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu kwamba ni msanii gani ambaye atakuja kuziba hilo pengo ambalo watu wengi wanaamini kwamba Harmonize ameweza kuliacha. Kumekuwa kuna rumors ambazo watu wanazungumza kwamba Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen ni watu ambao hawawezi kabisa kuzima pengo ambalo ameweza kuliacha Harmonize. Ni story tu za mtaani na mimi naona nikusogezee hapa kwa sababu Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo na kama halipo basi linakuja. So kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram kumekuwa kuna minong'ono mingi sana kuhusiana na upinzani huu ambao umekuwa ukiendelea baina ya upande mmoja na mwingine, na tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye akifuatiliwa sana na ni msanii ambaye amekuwa akitafutiwa engo labda ya kuweza kupunguzwa makali na vitu kama hivyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamondplatnumz aliweza kutambulisha jana, na of course watu wengi wameweza kuona utambulisho ambao ameweza kuutambulisha kupitia peji zao za Instagram ikiwemo Wasafi TV, Wasafi Radio na vitu vingine kama hivyo. Na Diamondplatnumz alitumia peji yake kubwa sana ambayo ina followers kibao kama milioni 9 hivi na ushare, akaweza kuposti picha ya mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa. Of course kama ulikuwa fahamu, nimekusanua hapa na kuandika caption ambayo inahusisha kumtambulisha msanii huyu mpya kabisa na ni wa kike kwenye lebo ya WCB. Tunafahamu kwamba kuna msanii wa kike pale Queen Darleen ambaye ni dada yake na Diamondplatnumz, lakini wameweza kuongeza tena jeshi lingine, na sasa stories zikawa nyingi sana kuhusiana na Zuchu ndio msanii pekee ambaye ataenda kuziba pengo la Harmonize Konde Boy, msanii mkubwa sana huyu ambaye kwa sasa amekuwa akimake headline kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wanakuwa wakimzungumzia katika namna moja ama nyingine. Nikaona hapana niweze kutafuta exclusive kabisa kutokana na yale ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakiyazungumza kutokana na kwamba Zuchu ameweza kubeba sana kitu fulani hivi kwa muda mfupi sana, ameweza kuzungumziwa kwa muda mfupi sana, ameweza kutimiza malengo ambayo labda wasanii wengi wanatamani kuyafikisha, ikiwemo Instagram, ikiwemo YouTube. Ameweza kupata followers na subscriber wa kutosha kwa kipindi kifupi sana. Sasa hapo ndipo gumzo lilipoanzia na watu wakaanza kusema Harmonize ajipange na vitu kama hivyo, lakini wengine wakasogea kabisa upande wa pili na kusema kwamba Zuchu ni msanii ambaye amekuja kuziba riziki za watu wengine kama vile Vanessa Mdee, Nandy na wasanii kibao wa kike Mauasama na wengineo wengi. Sasa kumekuwa kuna competition kubwa sana katika industry ya muziki na watu wamekuwa wakizungumza katika namna moja ama nyingine. Je, unahisi kwamba Zuchu anaweza akaziba pengo la Harmonize? Hapana, hatuwezi kusema ndio au hapana. Lakini pia Zuchu ni msanii wa kike ambaye atakuwa anawaumiza sana wasanii wengine kama Vanessa Mdee, Nandy, Mauasama na wengine kibao ambao wanafanya vizuri. Bado nakuachia wewe uweze kutujibu hapa kwenye segment ya comment. Lakini Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa ni mdogo sana na kwa sasa hivi umekuwa mkubwa kwa ghafla sana, ameweza kuposti caption ndefu sana ikimuonyesha kwamba ana shauku sana ya kuwepo pale kwenye label ya WCB. Lakini kabla sijakupa caption ambayo ameweza kuiandika Zuchu, nataka nikwambie tu kwamba hivi yale yaliyomkuta Harmonize ya kulipa milioni 600 na vitu kama hivyo, mikataba na nini, ndio hayo yatamkuta Zuchu, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram yuko under label ya WCB, lakini pia yuko under Boomplay, yani ni msanii ambaye anamilikiwa na WCB. Sasa ndio yale yale ambayo yatakuja kutokea, labda akitaka kuondoka na vitu kama hivyo, labda lazima atalipia na nini kuweza kulipia promo zote ambazo ameweza kufanyiwa mpaka kufika labda kwenye level ambayo atafika. Ni story tu na ni mawazo ya watu ambao wamekuwa wakiyazungumza. Kabla sijaenda mbali sana, acha nikusogezee hii caption ambayo ameweza kuiandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba "It is a huge honor to finally fulfill my dream, na pia ni baraka na bahati kubwa sana to be signed under the biggest label in Africa at WCB Wasafi. Nikiwa kama mwanamke, ndoto yangu kubwa ni kutumia kipaji changu kuthibitisha ule usemi power not given to you, you have to take it. Yani nguvu haiji kwa kupewa, basi kwa kujitengenezea mwenyewe.
Na hii ni kufuta imani na dhana potofu kuwa wanawake hawawezi bila kuwezeshwa. Pia safari yangu katika muziki iende kuwatia nguvu wanawake wote kupambana katika kutimiza ndoto zao. Kwa zaidi ya miaka 4 nilisubiri siku hii. Thank you at Diamondplatnumz and who of WCB Management for believing in my talent. Expect the absolutely best to all music lovers from all over the world. Naitegemea sana sapoti yenu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kipaji na nafasi hii, na kuomba uniongoze katika njia yenye mafanikio. Hashtag Zuchu, hashtag WCB for life. Ameweza kutoa shukrani nyingi sana kwa Diamondplatnumz, lakini pia kwenye management ya Diamondplatnumz kwa kuamini kipaji chake na kumpa nafasi ya kuweza kusainiwa kwenye lebo hiyo ya WCB, lakini pia amesugua benchi kwa miaka 4. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo kiukweli wameweza kumfua na kuwa labda next queen ambaye atakuja kufanya vizuri sana kwenye industry ya muziki. Tutegemee makubwa sana kutoka kwa Zuchu, lakini pia competition ambazo wameanza kumbebesha mtoto huyu wa kike ambaye bado ni mdogo sana, ndio kwanza ameanza. Kwa kuangalia kwa haraka haraka tu ameweza kuachia nyimbo yake ya kwanza kabisa mapema leo, imeweza kupostiwa kupitia YouTube platform yake. Unaweza ukaenda ukaitizama na kumuongezea viewers na vitu kama hivyo. Ameposti nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Wana, na watu wameanza kutoa tayari comment, wengine wanamsifia, wengine wanasema kwamba anapita njia za Mbosso na vitu kama hivyo, kwa sababu nyimbo fulani hivi ina maadhi ya Zanzibar, kipwani pwani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni bado mchanga sana kuanza kumlinganisha kama ataziba pengo la nani, ataweza kuchukua nafasi ya nani na vitu vingine kama hivyo ambavyo watu wengi wanapenda kuvizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunamkaribisha Zuchu kwenye familia ya WCB, lakini pia tunamkaribisha Zuchu kwenye ulimwengu wa skendo na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana yatatokea hapa katikati ili kuweza kufikisha muziki wake katika level ambayo huenda yeye anatamani sana muziki wake ufike. Anaitwa Zuchu, ndo msanii ambaye amesainiwa na ndo msanii ambaye wengi walikuwa wanamsubiri kwa hamu na wengi sana walikuwa wanatamani kuona WCB ikimsaini msanii, lakini hatufikirii kabisa kama Zuchu anaweza akaziba pengo la Harmonize Konde Boy ambaye amekuwa sasa hivi katika level zingine kabisa. Ni msanii wa kike ambaye huenda atainua sasa changamoto, ataleta changamoto kwa wale wasanii wengine wa kike, kwa sababu tunaamini industry kwenye muziki bwana, watoto wa kiume, wasanii wa kiume wengi sana wamekuwa wakifanya vizuri sana tofauti na wasanii wa kike. Kwa hiyo ni moja kati ya challenge ambayo ameweza kuiongeza, na pia ni kitu ambacho tunaweza tukampongeza Diamondplatnumz kwa kuweza kumsaini msanii huyu hapa wa kike mpya kabisa. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba ni mtoto wa Khadija Kopa, so kipaji kipo. Kama unamfahamu Khadija Kopa ambaye amekuwa akiimba taarabu vizuri sana na mipasho yake na maneno yake mazuri ambayo amekuwa akiyatoa kwenye nyimbo zake, unaweza ukapata idea mtoto wake atakuwaje. So nyimbo ndio hii hapo inaitwa Wana, unaweza ukaenda ukaicheki, lakini pia endelea kutoa support kwa Zuchu, na pia dondosha comment yako hapo chini utuambie unahisi Zuchu anakuja kuchukua nafasi ya nani katika industry hii ya muziki. Kubwa ni wewe kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification ili kuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.
Hello, my name is Zuchu and I am the new artist from WCB Wasafi Label. Kuwa wa kwanza kupata nyimbo zangu zote kwa kusubscribe kwenye YouTube channel account yangu sasa hivi, na usisahau kuturn on notification.